Kitupu tena. Kila roho ya utupu iliyokuandama haitakuandama tena katika jina la Yesu Kristo. Watu wamegeuziwa hatima zao. Ndio unaona Biblia inasema hapa ati Moabu amestarehe tangu ujana wake, naye ametulia juu ya hasira zake, kwa sababu hakumiminwa kutoka chombo kimoja kutiwa chombo kingine, wala hakwenda kufungwa. Geukia mwenzako mwambie, walikufunga wapi? Ndio unapata mtu astarehe. Hakwenda kufungwa. Kwa hiyo ladha yake anakaa nayo, wala harufu yake haikubadilika. Nyota yako ikigeuzwa, unabadilishiwa harufu. Soma Kutoka 5:21. Kutoka 5:21 inasema, mmefanya harufu yetu kuwa chukizo mbele ya Farao, mkatia upanga mikononi mwa watumishi wake watuue. Yaani unafanya watu wanakuchukia bure kwa sababu uligeuziwa harufu. Nyota yako ikigeuzwa, mtu akikuona anataka kukupigia tu makelele, unakuwa na vita ambavyo havieleweki mwaka baada ya mwaka. Ayubu 39:25. Ayubu 39:25 inasema, aha, kila ipigwapo baragumu hutokea harufu ambayo ni harufu ya vita, na anapigiwa makelele ya daima kwa daima. Kuna watu wanapigiwa. Nimekuja mwaka huu kukuondoa vita vya mwaka kwa mwaka. Hivyo vita lazima vifike mwisho. Umaelewa, ukipigana vita mwaka baada ya mwaka, uende ikawa wakati fulani unaweza fanya makosa kuendelea kufika viwango fulani. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 5:3 mpaka 4, Wafalme wa Kwanza 5:3 mpaka 4 inasema, mnajua jinsi baba yangu Daudi alivyozungukwa na vita pande zote mpaka hakuweza kumjengea Bwana Mungu wake nyumba. Unaweza zungukwa na vita mpaka hata usifanye maendeleo. Na mpaka Mungu alipoweka maadui wake chini ya nyayo za miguu yake. Mwaka huu maadui wako wako chini ya miguu yako, hawakuwezi. Geukia mwenzako mwambie hawaniwezi. Hata wanisukumaje, hata wanisukume huku na huku, hao wataanguka, lakini mimi nitaruka ukuta, hawaniwezi. Lakini Bwana Mungu wangu amenipa amani pande zote. Hakuna matukio mabaya wala kisirani tena. Mwaka huu kila kisirani iliyokupata, maroho ambazo zilikuwa zinakupiga vita na huku, vita, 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 vita vya kifedha, vita vya kihuduma, vita vya karama, vita vya kindoa, vita vya mahusiano, hivyo vita viko chini ya miguu yako. Watu wamepinduliwa maisha yao. Huyu jamaa alipinduliwa maisha mpaka anafika mahali mambo hayakwendi. Wamepinduliwa maisha namna gani? Nataka tufike mahali hapa. Kuna watu wamepinduliwa maisha kwa njia ya kupiga ramli. Wafalme wa Pili 17:17. Geukia mwenzako mwambie, nani amekupigia ramli? Yaani kuonyesha kwa Biblia usione huyu nabii anaongea, huyu mtumishi wa Mungu anaongea vitu zenye haelewi. Wafalme wa Pili 17:17. Wafalme wa Pili 17 mstari wa 17. Wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakapiga nini? Wakafanya uchawi, wakafanya nini? Wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha. Kuna watu wamegeuzwa, wamepigiwa ramli katika ulimwengu wa kiroho. Unataka vitu viende lakini haviendi. Kuna watu wamefanywa kuwa kupitia maagano mabaya, wamepigiwa bao. Kumbukumbu la Torati 18. Ina haraka sana leo nataka nikuombee. Kumbukumbu la Torati 18:10 mpaka 14. Kumbukumbu la Torati 18:10 mpaka 14. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanae au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, kwa kupiga nini? Wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Wa kwanza 19:13 mpaka 17. Samueli wa kwanza 19:13 mpaka 17. Ndipo Mikali akakitwaa kinyago, akakitwaa nini? Na kukilaza kitandani, akatia na mto wa singa za mbuzi kichwani pake na kukifunika kwa nguo. Naye Sauli alipotuma wajumbe ili kumkamata Daudi, yeye alisema hawezi. Basi Sauli akawatuma hawa wajumbe ili wamtazame Daudi, akisema, mleteni kwangu juu ya kitanda chake nipate kumua. Nao wajumbe walipoingia, kumbe kuna kinyago kitandani na mto wa singa za mbuzi kichwani pake. Geukia mwenzako mwambie, wapi walikufanya kinyago? Kuna watu wamefanywa vinyago katika ulimwengu wa kiroho. Zekaria 10 mstari wa pili. Zekaria 10 mstari wa pili. Zakaria 10 mstari wa pili. Kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili, nao waaguzi wameona uongo, nao wameleta habari za ndoto za uongo, wafariji bure. Kwa sababu hiyo waenda zao kama kondoo wateswa, kwa sababu hapana mchungaji. Vinyago vimenena maneno ya uongo, ya ubatili. Kila kinyago kimewahi nena maishani mwako, leo hii lazima kivunjike katika jina la Yesu Kristo. Kama za kumwambia roho ya vinyago wanakugeuza. Kuna watu wametumia majina ya sanamu. Zekaria 13, Zakaria 13 mstari wa pili. Zakaria 13 mstari wa pili. Kisha itakuwa katika siku hiyo, asema Bwana wa majeshi, nitakatilia mbali majina ya sanamu katika nchi, yasikumbukwe tena, na roho ya uchafu itatoka katika nchi. Kila roho ya uchafu, kila roho ya majina waliokamatwa wakachukua jina lako likafunikwa na giza, jina lako leo lazima likang'ae katika jina la Yesu Kristo. Mhubiri 6:4, Mhubiri 6:4 nasema, yani hiyo huja katika ubatili na huenda gizani, nalo jina lake limefunikwa giza. Geukia mwenzako mwambie jina lake limefunikwa giza. Geukia mwenzako mwambie nani alifunika jina lako na giza? Kuna watu hata waende wapi hawezi pata kibali kwa sababu majina yao yalifunikwa. Kuna watu vivuli vyao vilichukuliwa. Nakuja kufundisha kuhusu uchawi wa vivuli, vile wanakamata vivuli vya watu. Kuna watu wanatumia maisha yako hao kufanikiwa. Najisomea Isaya 30:1 mpaka 3. Isaya 30:1 mpaka 3. Kuna watu walichukuliwa nyayo za miguu zao, nyayo zilikamatwa. Tajisomea Ayubu 13:26 mpaka 28. Kwani umeandika maneno ya uchungu juu yangu na kuniridisha maovu ya ujana wangu. Waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote. Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu, nijapokuwa ni kama kitu kilichooza na kusinyaa, mfano wa nguo iliyoliwa na nondo. Geukia mwenzako mwambie, waliokota wapi nyayo zako? Kuna watu wamemalizwa kupitia nyayo. Kuna watu wanasema tu alitema wapi, aliegesha wapi gari lake, wanachukua. Kuna watu njia zao zote zimetiliwa uchafu. Soma Ezekieli 36:17. Njia za mtu zote zinatiliwa uchafu. Ezekieli 36:17. Kuchukua kitu kinachofananishwa nawe ili wakitumie kama mfano wa kukuchafua kote kote. Shetani anaweza chukua kitu ambacho kinafanana na wewe kutokana na Ezekieli 36:18 mpaka 23, wakuchafue, wakutilie roho ya uchafu, wachafue mwangaza wako. Ndio nasema katika Ezekieli 28 mstari wa 7, Ezekieli 28:7 inasema watautia uchafu mwangaza wako. Nataka useme, Mungu, nyota yangu ndio mwangaza wa maisha yangu. Hawatatia uchafu mwangaza wangu katika jina la Yesu Kristo. Popote walinitilia uchafu, leo hii Roho Mtakatifu ning'arishe tena. Watu wametupiwa uchafu chuki zao. Unaenda kila mahali watu wanakuchukia tu, hauna sababu. Watu wamebadilishiwa maisha kupitia vyungu ama kupitia chungu na kadhalika. Utajisomea Mika 3:1 mpaka 3. Kuna watu walitiwa ndani ya chungu. Kuna watu wamebadilishiwa maisha kutumia picha, chupa na kadhalika. Kuna watu wamebadilishiwa nyota ya mafanikio, kibali na upenyo maisha. Yoke mwenzako mwambie, walibadilisha wapi nyota yako? Isaya 47:12 na 13. Huwa napenda nikupe hivi ndio nikikuombea sichukui muda mrefu. Isaya 47:12 na 13. Isaya 47:12 na 13. Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitabisha nao tangu ujana wako. Labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. Umechoka kwa wingi wa mashauri yako. Basi na wasimame hawa wajuao falaki, wajuao nini? Wazitazamao nyota, wazitazamao nini? Watabirio kila mwezi mambo ya mwezi, wakakuokoa na mambo yatakayokupata. Kuna watu wamechunguzwa katika ulimwengu wa Maisha ya mwanadamu. Aina za nyota zinazoashiria maisha ya mwanadamu. Aina za nyota zinazoashiria maisha ya mwanadamu. Aina za nyota zinazoashiria maisha ya mwanadamu. Kunayo nyota inaitwa nyota ya asubuhi. Nyota ya nini? Yaani hawa ni watu ambao wanaweza barikiwa mapema mapema. Nataka upokee hiyo nyota ya asubuhi. Unapokea, yaani unabarikiwa haraka haraka. Haleluya. Sijui kama naongea na mtu. Nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Ufunuo 22:16. Ufunuo 22:16 inasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu na kuwaushuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Nataka useme, ee Mungu, nitabarikiwa mapema. Nitaendesha magari makubwa makubwa latest mapema. Umejua kufika miaka fulani kuna vitu unavitaka mapema. Na watu wanafikiria unalia. Kuna miaka unafika unataka kukula vitu lakini meno hayamna. Ambia mwenzangu, mwambie meno hamna. Yaani hata ukiuma kitu umekaa mahali unakuwa watu wakikuangalia wauma. Yaani umefika hivi vitu. Akasema katika Zaburi 90 mstari wake wa 10 mpaka pale, Zaburi 90 10 mpaka 15 pale akasema, Baba nifanikishe mapema, nionekanie mapema. Kuna nyota inaitwa nyota ya kung'aa. Nyota ya kufanya nini? Wangapi wanataka kung'aa? Sioni watu wenye wako tayari kung'aa. Tofauti ya wewe na wale waliotangulia mbele yako ni kwa sababu nyota yako haijang'aa. Wakati nyota yako ikifika iking'aa, wataanza kukutafuta wenyewe. Wataanza kukuona wewe ni mtu wa maana. Leo hii ni maombi yangu, Mungu ang'arishe nyota yako. Danieli 12 mstari wa 3. Danieli 12 mstari wa 3. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota ya milele na milele. Ni maombi yangu ukang'ae. Na ndio ukaweze kung'aa, ongoza watu kutenda mabaya mazuri. Ambia mwenzako si mabaya. Ongoza watu kutenda nini? Sijui kama unanielewa. Geukia mwenzako mwambie kama wewe ndio unakaa unachochea watu wafanye mabaya. Geukia mwenzako mwambie nyota yako haitang'aa. Ati watu wakileta siasa kanisani, wewe ndio unapanga. Ambia mwenzako mwambie wewe ndio ring leader. Sijui kama hapa kuna siasa kanisani. Nimeenda makanisa mengi unapata watu wana siasa. Haleluya. Geukia mwenzako mwambie siasa tuzipeleke kule kule nje. Na sio Kristo tunataka demokrasia kanisani. Na afadhali mtamani Kristo awe kanisani. Kanisa lijae nguvu za Yesu Kristo. Mkitaka demokrasia, demokrasia, mimi nimesoma kitu kinaitwa political science. Demokrasia ndio kukuwe na demokrasi mpaka wengine wakanyagwe. Ambia mwenzako mwambie wengine wakanyagwe wafinyiliwe kwa ukuta ndio kuwe na demokrasia. Na ndio unaona viongozi wengine anaongojea tu mchungaji akifa ndiye achukue nafasi. Wewe ukuwa mchungaji kabla usiume mchungaji afe ati ndio wewe ukuwe mchungaji. Sisemi kwa hili kanisa, nasema watu, wewe hujawahi ona mtu anasema natamani fulani atoke akufe ndio mimi nitachukua. Wewe umeelewa, mtu hata akienda nyota yake ameenda nayo. Kila mtu ana chake. Ambia mwenzako mwambie Sikenga hautaenda na neema iliyo juu yake. Sikenga akitoweka, hata watu wangu Mungu akiendelea kuwapenyeza na wengine kote kote ulimwenguni. Kila mtu ana nyota yake vile Mungu alimpa neema ya kwake. Geuka mwenzako mwambie kuanzia leo usijatamani ati mtu aondoke ama umfanyie fitina ati ndio uchukue nafasi yake. Kuna nyota inaitwa nyota isiyong'aa. Hii ni nyota ambayo haina maendeleo. Yeremia 33:10 mpaka 15, nyota isiyong'aa, hakuna maendeleo. Kuna nyota inaitwa nyota zipoteazo. Geukia mwenzako mwambie upo ama ulishapotea. Nyota zipoteazo. Yuda 1:13, nyota zipoteazo. Yuda 1:13. Yuda 1:13. Yuda 1:13. Yuda 1:13 inasema, ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika yakitoa aibu yao wenyewe kama povu. Ni nyota zipoteazo. Geukia mwenzako mwambie ni nyota zipoteazo. Mwambie mwenzako mwambie hizi nyota zipoteazo ndio zinaleta aibu aibu, ambao weusi wa giza ndio akiba yao waliowekewa milele. Kuna nyota zilizopotea. Kama ni mwanadada nyota yake ikipotea, ataanza kuvaa staili zingine ambazo hazieleweki. Anaanza kusema tu mimi nipo tu tayari kwa mtu yeyote. Unakuwa msukule wa ngono. Nyota zilizopotea. Kama ni mwanaume anajiweka tu, anasema tu mimi kila aina Mwambie mimi nitasonga mbali. Kuna nyota iliyoanguka na kupoteza umaarufu. Ambia mwenzako, mwambie ilianguka na kupoteza nini? Huu ni shetani mwenyewe. Isaya 14:12 mpaka 16. Isaya 14:12 mpaka 16. Alipoanguka akapoteza umaarufu. Sasa anataka kila mtu aanguke na kupoteza umaarufu. Nataka useme, Mungu, mimi sianguki na sipotezi umaarufu. Kuna nyota iitwayo pakanga. Geukia mwenzako mwambie nyota iitwayo pakanga. Nyota iitwayo nini? Pakanga inamaanisha uchungu. Yaani hawa ni watu wakiwa kanisani na wana nyota kama hizo, wanaleta tu mambo ya uchungu uchungu kanisani. Ni maombi yangu usikutane na watu walio na nyota ya pakanga.
Amen.
Lakini ili Mungu akufundishe utakutana nao pia. Ufunuo 8:10 mpaka 13. Ufunuo 8:10 mpaka 13. Malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni iliyokuwa ikiwaka kama taa. Geukia mwenzako mwambie nyota yangu itang'aa kama taa. Ikaanguka juu ya theluji ya maji na juu ya chemichemi za maji. Na jina ile nyota yaitwa Pakanga. Yaitwa nini? Theluji ya maji yakawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu. Kuna watu ni wachungu. Geukia mwenzako mwambie ni wachungu wachungu. Yaani hao watu ni nyota pakanga. Na umwambie mwenzako na kuomba usiwe nyota ya pakanga. Mwanaume ukioa mwanamke aliye na nyota ya pakanga ujipange. Geukia mwenzako mwambie sasa hivi mnaitana sweetie, honey, sasa hajaokoka wewe unasema tu mpaka nimuoe wewe. Ama mwanaume baada hajajua Mungu vizuri, wewe unasema hata hawa wazee walinichelewesha, Yesu atarudi kabla mimi sijaoa. Geukia mwenzako mwambie kuna mtihani mgumu katika mambo ya ndoa. Nikwambie kitu, nikuibie siri. 99% walio ndani ya ndoa wanatamani kama wangepata fursa wangetoka nje. Atoke tu aachane naye. Wale walio ndani ya ndoa wanatamani atoke katika hilo shimo la ndoa. Na wale ambao wako nje wanatamani kuingia ndani ya hilo shimo kwa nguvu zao zote. Wanasema jamani, Yesu anaweza rudi kabla mambo haya hatujaingia katika ndoa. Ndoa za siku hizi, wacha nikwambie, ndoa za siku hizi ni kama kuchukua mawe ukatupa ndani ya kituo cha polisi. Ndoa za siku hizi ni kama ndoana. Geukia mwenzako mwambie ni kama ndoana. Yaani unajitoa wewe mwenyewe unasema okay, unajitupa baharini tu. Ndoa za siku hizi ni kama kuruka mkojo ukakanyaga kinyesi. Ndoa za siku hizi ni kama kutoka kikaangoni ukaanguka motoni. Ndoa za siku hizi mpaka kwa Kiingereza huwa tunasema they are no more holy wedlock. They are bad padlocks. Hata zingine ni deadlocks. Mimi mwenzangu mwambie zingine ni deadlocks. Yaani wewe unapata watu wanaishi, yaani unapata mwingine, yaani mnaishi hata nyumba moja, ndoa ni hatari. Mwingine mlishagawana nyumba, wewe kaa huku, mimi naye nikae huku. Mbia mwenzako mwambie pengine hujakutana na hayo maneno. Kuna nyota iliyotupwa baharini, Ufunuo 9:1. Nyota iliyotupwa baharini, Ufunuo 9:1. Kuna nyota ya mapambazuko. Nyota ya nini? Nyota ya mapambazuko. Petero wa pili 1:19 mpaka 21. Petero wa pili 1:19 mpaka 21. Ni maombi yangu nyota yako ikapambazuke. Kuna nyota inaitwa nyota ya kutokea. Nehemia 4:21. Wangapi wako tayari kutokea?
Amen.
Nehemia 4:21. Nakuona ukitokea katikati yao.
Amen.
Naona unatokea baba. Mwanangu, naona unatokea na mtindo mwingine. Mtindo wa mabadiliko. Waliokupika watakuona tena. Wanakuona ukitokea. Unatokea katikati yao katika jina la Yesu Kristo. Nehemia 4:21 inasema, hivyo tukajitia katika kazi hiyo, na nusu yao wakiishika mikuki tangu alfajiri hata nyoka, hata nyota, hata nini? Nyota zikatokea. Geukia mwenzako mwambie nyota zikatokea. Ni maombi yangu nyota yako ikatokee.
Hivi naomba nyota yangu ikanipiganie mpaka nishinde. Waamuzi 5. Waamuzi 5:19 mpaka 23. Wafalme walikuja wakafanya vita. Ndipo wafalme wa Kanaani walifanya vita katika Taanaki karibu na maji ya Megido. Hawakupata faida yoyote ya fedha. Walipigana kutoka mbinguni. Walipigana kutoka wapi? Nyota katika miendo yao. Nyota katika nini? Zilipigana na Sisera, zilipigana nani? Mto ule wa Kishoni uliowachukua, ule mto wa zamani, mto wa Kishoni. Roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Ndipo kwato za farasi zilikanyaga kanyaga kwa sababu ya kuparapara kwao wenye nguvu. Ulaanini Merozi, alisema malaika wa Bwana, walaanini kwa uchungu wenyeji wake, kwa maana hawakuja kumsaidia Bwana, kumsaidia Bwana juu ya hao wenye nguvu. Haleluya. Atabarikiwa Yaeli katika watu wote. Mungu nakubariki mtoto wa Mungu. Kuna nyota inaitwa, Biblia inasema nyota itatokea katika Yakobo. Hesabu 24:15 mpaka 20. Nyota itatokea katika Yakobo. Yoke mwenzako mwambie hata kwenu kama watu waliwadharau, naona unatokea kama nyota Bwana. Hata kama watu walisema watu hawaendi, naona unatokea. Kila mtu ana nyota yake ya mafanikio. Kila mtu ana nyota yake ya mafanikio ambayo hujitokeza kwa wakati wake maishani. Wakati huo ukifika, mtu hupiga hatua ya kustawi zaidi. Kila mtu maishani ana nyota yake. Mtoto wa Mungu unahitaji utambue kama nyota yako ipo ama imefunikwa ama imeibwa. Madhumuni makuu ya ujumbe huu ni kwamba Mungu anataka upate faida maishani mwako. Anasema katika Isaya 48:17, anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Ni maombi yangu mwaka huu ukapate faida katika jina la Yesu Kristo. Kabla nikuombee, nasema hivi, waliokuwepo asubuhi nilikuwa nafundisha cha kimsingi kuhusu ndoto, nikasema nyota ya mtu ni nini kulingana na Biblia? Kazi ya nyota maishani mwa mtu ni nini? Madhara ya kuishi bila nyota. Je, wewe ni msukule? Geukia mwenzako mwambie wewe ni msukule ama wewe ni kimbola? Zaburi 143 mstari wa 3. Zaburi 143 mstari wa 3. Zaburi 143 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: adui amefuatia nafsi yangu, maana adui amefuatia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu, amenikalisha mahali penye giza kama watu waliokufa zamani. Maana adui amefuatia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu. Geukia mwenzako mwambie, nani alifuatia nafsi yako? Nani alitupa chini uzima wako? Amenikalisha mahali penye giza kama watu waliokufa zamani. Ndio unaona mtu alisoma wanatupia kwanza watoto wetu siku hizi wanasoma wanatupiwa giza. Wanasema huyu awe mtu wa kunywa tu. Ni wazazi wangapi leo wanalia kwa sababu ya watoto wao? Binti, ninapokuangalia unalia kwa sababu ya mtoto fulani. Walter. Ndio mwenzako mwambie wewe unalilia nini? Watu wanalia. Watu wanalilia mambo tofauti. Ndio mwenzako mwambie wewe unalilia nini? Watu wamepigwa vita tofauti tofauti. Mtu anageuzwa. Timotheo wa kwanza 5:6. Timotheo wa kwanza 5:6 inasema hivi: basi yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Wakikufanya kimbola unakaa kama uko hai lakini ulishakufa. Geukia mwenzako mwambie wanakuua kupitia vitu ambavyo unafanya kazi ama unajaribu na hufanikiwi. Geukia mwenzako mwambie uko ama tayari walikumaliza. Nyota husimamia kipawa au kitu cha thamani kinachosababisha mtu kufanikiwa bila kung'ang'ana maishani. Mithali 17:8 inasema kipawa cha mtu ni kitu cha thamani, kila kigeukapo hufanikiwa. Ni maombi yangu ufanikiwe, nyota yako ikalete udhamani maishani mwako. Bahati yako maishani imejikita au kuwekezwa au kutiwa au kufichwa ndani ya nyota yako. Nyota yako huleta kicheko na furaha chungu nzima maishani mwako. Ni maombi yangu leo utaenda na furaha, na mwaka huu utakuwa mwaka wako kupata furaha kuliko miaka mingine yote. Ayubu 38:7 inasema hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu.
Umaifika airport ya Arusha? Haujui ile airport yenye iko pale Kisomo? Hii yenye inapelekanga watu porini, watu wenye wanaenda wildlife nini nini. Yoke mwenzako mwambie nataka uende ukanyage huko. Uanze kudai mambo ya kimataifa. Haujui hata kama Arusha kuna airport? Geukia mwenzako mwambie ndugu. Haleluya. Mna hoteli ya kifahari hapa. Hata nafika mahali nataka niambie watoto wa Mungu, Mungu atakupa neema, hautakuwa, itafika mahali hautaogopa. Mungu nakupe hiyo neema. Nyota yako na ikacheke Bwana. Nyota yangu ilipoanza kucheka, vitu vilianza kufanyika mpaka ikafika mahali babangu aliyekuwa amenikataa akafika mahali akakuja akichechemea. Kisema na mjue mimi ni baba yenu. Yoka mwenzako mwambie wazazi hawa wakilemewa huwa wanafika nyumba aliyekataa ndio watoto wakafanikiwa. Kwetu kukatokea madaktari wakubwa wakubwa, mainjinia wakubwa wakubwa, maloya wakubwa wakubwa, kukatokea yani world professors, world class. Mzee akakaa kwa wanawake wake wote ule, wale watoto wengine ikawa wanasoma wanakuwa pombe chakari nini nini. Akafika mahali akaona hapa nisiposongea karibu nianze kusema mimi ni baba yenu, mjue mimi ni baba yenu, anaweza kula ng'oo. Kuna wazazi wanatesa watu hapa, alafu akiona umeanza kufanikiwa ndiye anasonga karibu. Lakini uwasamee. Mimi mwenzako mwambie Sikenga alisamea wake, pia wewe samea watu. Nyota yako ndio husababisha watu wakubwa duniani, matajiri, watu wenye heshima na ukwasi au uwezo mkubwa kifedha, watu wa manufaa wajipendekeze kwako. Wow. Zaburi 45:12 inasema watu wa Tiro wataleta kipawa na matajiri kati ya watu watajipendekeza kwako. Piga mtu, msalimia mtu, mtingize kidogo, mwambie kuanzia leo matajiri wajipendekeze kwako. Umwambie wewe ni tajiri. Geukia mwanzio mwambie umesikia wewe tajiri, unahitaji matajiri wengine walio na uwezo mkubwa kuliko wewe waanze kujipendekeza kwako. Nyota yako ndio mvuto wa baraka zako. Ndio inaleta upendeleo, inaleta kibali, neema, furaha, usultani, umaarufu, uheri, faraja, ukuu na mambo makubwa, miondoko mahususi maishani yanatokana na nyota yako. Haleluya. Nyota yako ndio taji ya bahati yako. Ndio ukisoma Mhubiri 9:11, geukia mwenzako mwambie tofauti ya wewe na waliokutangulia ni wakati tu. Ndio mwimbaji mmoja akaimba, maisha ni foleni, kila mtu ana wakati wake. Geukia mwenzako mwambie ukiwa kwa zamu yako, ukitembea na gari yako, wacha kulimwagia mwagia maji na kulidharau. Wakati yangu ukifika nitaendesha latest na yako itakuwa ni mzee. Geukia mwenzako mwambie yako itakuwa ni mzee. Mmoja mtu mmoja alinidharau dharau. Kanidharau dharau. Wakati nilianza kuendesha zile 4x4, ile ukikaa haukai chini, unakaa uko hapa juu. Jamaa akaanza kusema na huyu Sikenga ni rafiki yangu. Wacha kudharau watu. Mhubiri 9:11 inasema hivi: nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wenye ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Geukia mwenzako mwambie wakati na bahati huwapata wote. Mama, leo usikate tamaa. Wacha kujiona ni kama umelaaniwa. Wewe ambaye unasema huyu mzee aliniachia watoto, pengine wacha kule aliyeaga, lakini kuna wengine mzee alitoroka akakuachia watoto. Unashindwa utawalea namna gani, unajikakamua hapa na pale. Watu wanasema haya alizaazaa bila mpango. Oh, sijali. Wakati nyota ya watoto itaanza kung'aa, mmoja amemaliza diploma, mwingine amepiga PhD, mwingine ameenda huku, wanapata kazi kubwa kubwa, wakianza